Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema usikivu unaleta mafanikio makubwa katika maisha ya mtu. Mara nyingi tunaingia mahali pagumu katika maisha yetu na kupelekea vilio vingi kwa sababu ya kutokusikiliza. Mungu anatuwazia mambo mema kila wakati. Mungu anataka wewe ufanikiwe sana katika maisha yako. Wewe haumsikii Mungu akisema. Na Mungu amekuwa akisema sana. Mungu amekuwa akisema kupitia watu ambao unawafahamu. Mungu amekuwa akisema kupitia watu tofauti tofauti. Mungu amekuwa akisema kupitia vyombo vya habari. Mungu amekuwa akisema kupitia ndege, wanyama na mazingira yanayotuzunguka. Mungu amekuwa akisema kupitia neno lake. Mungu amekuwa akisema kupitia ndoto. Mungu amekuwa akisema katika engo tofauti tofauti, lakini wewe haukusikia. Na asili ya kufanikiwa kwetu sisi ni kuwa na usikivu. Tutafanikiwa sana. Ndoa nyingi zinalia, wajane wanalia, yatima wanalia, hawakutakiwa walie. Ni kwa sababu ya kukosa usikivu. Kwa hiyo somo letu leo litakwenda kutusaidia namna ya kuwa na usikivu. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha katika kipindi hichi. Mungu akubariki kwa muda unaotoa kwa ajili ya kujifunza katika kipindi hichi. Karibu sana.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usikivu unaleta mafanikio makubwa katika maisha ya mtu. Kuna vitu vitatu ambavyo vinasababisha au vinapelekea watu wengi kutokusikia Mungu anaposema juu ya ustawi wa maisha yao. Kwa sababu kusikiliza ni muhimu sana ili uweze kufanikiwa katika maisha. Bila kusikia au kuwa na usikivu, huwezi kumsikia Mungu. Sasa hivyo vitu vitatu ambavyo vinapelekea watu wengi wasimsikie Mungu ni hivi. Cha kwanza, kuangalia vitu ambavyo hutakiwi kuangalia au kuvipa nafasi vitu ambavyo hutakiwi kuvipa nafasi. Katika maisha ambayo tunaishi, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuviangalia. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvipa nafasi katika maisha yetu. Vitu hivyo ni vile tu vinavyotusaidia sisi kufika mahali pale ambapo Mungu amekusudia sisi tufike. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 4:25, maneno ya Mungu yanasema hivi: macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame sawa sawa. Manake usije ukapoteza focus. Kuna vitu ukiviangalia utapoteza uelekeo katika maisha yako. Sasa ukishaviangalia hivyo vitu ukavipa nafasi, manake huwezi kumsikia Mungu akisema katika maisha yako. Huwezi kumsikia. Takupa mfano. Ukiona kuna watu wanakudharau, ukiona kuna watu wanakutukana, Ukiona kuna watu hawakujali kwenye maisha yako, au ukiona ukisema watu hawakusikilizi, tambua hiyo hali ambayo unaiona ndani yako ni kizuizi cha wewe kumsikia Mungu. Kwa lugha nyingine, umeangalia vitu ambavyo hukutakiwa kuangalia. Umevipa nafasi vitu ambavyo hukutakiwa kuvipa nafasi. Kwa hivyo vitu vinageuka sasa, vinakuwa vizuizi vya wewe kumsikia Mungu. Kwa hiyo kwenye maisha yako usipovipa nafasi vitu vya namna hii, maana yake hiyo nafasi itabaki kwa vitu vile tu vinavyokusaidia ufike mahali ambapo Mungu amekusudia wewe ufike. Kwa hiyo angalia vitu vile tu vinavyokusaidia kufika. Vipe nafasi vitu vile tu vinavyokusaidia kufika. Hapo utamsikia Mungu akisema wazi wazi, na kile ambacho Mungu alikusudia upate katika maisha yako utapata, hautapoteza. Jambo la pili ambalo linapelekea kuto kumsikia Mungu akisema juu ya ustawi wako ni hili: kutunza vitu ambavyo hukutakiwa kutunza katika moyo wako. Kuna vitu ukivitunza kwenye moyo wako, ngumu sana kumsikia Mungu akisema juu ya ustawi wa maisha yako. Nitakupa mfano. Kwa mfano, kuna maneno magumu watu wamekusema ukayatunza, yanakuwa kizuizi cha kumsikia Mungu. Inawezekana kuna kitendo ulitendewa katika maisha yako kikakuumiza, alafu ukakitunza, kinakuwa kizuizi cha wewe kumsikia Mungu. Kuna mahali ulitendewa au mtoto wako alitendewa jambo baya na mtu unayemfahamu, ukakiweka, ukakitunza, kinakuwa kizuizi cha wewe kusikia. Inawezekana mume wako alikuumiza, ukakihifadhi, kinakuwa kizuizi cha wewe kumsikia Mungu. Inawezekana kabisa ulipoteza kazi na kuna watu ambao wewe uliwaona walisababisha wewe kupoteza kazi. Kwa hiyo hao wote ukawahifadhi kwenye moyo wako, inakuwa ni kizuizi cha wewe kumsikia Mungu. Sasa hivi vitu vyote ambavyo hutakiwi kuvitunza, usivitunze. Usivitunze, vinakuwa vizuizi vya wewe kumsikia Mungu akisema. Kumbukumbu mbaya zote, kumbuka, zinatengeneza vizuizi vya kusikia kile ambacho Mungu anasema juu ya maisha yako. Tunza vitu vile tu vinavyokusaidia ufike mahali ambapo unatakiwa kufika. Wewe unayo safari katika maisha yako, usije ukasahau. Kwa hiyo hizi kumbukumbu zote mbaya ukizihifadhi zinakuwa kizuizi cha wewe kusikia Mungu akizungumza juu ya safari yako. Adui anafahamu vizuri, kwa hiyo atatengeza mazingira ili wewe kila wakati utunze hivi vitu ambavyo Mungu hataki wewe uvitunze kwenye maisha yako. Jambo la tatu ambalo litakusaidia ili uweze kumsikia Mungu akisema, au jambo la tatu ambalo linapelekea usimsikie Mungu kwenye maisha yako ni hili: kukosa uelewa wa kubadilisha vitu vibaya kuwa vizuri. Kukosa uelewa wa kubadilisha vitu vibaya kuwa vizuri. Nikupe mfano wa Yesu mwenyewe. Yesu alidharauliwa. Yesu alitemewa mate. Yesu alisemwa vibaya. Yesu alisingiziwa. Vitu vyote vibaya vya aibu alifanyiwa. Lakini Yesu alichokifanya, alibadilisha hayo yote yakafanyika baraka kwa mwili wake, yaani kwa kanisa lake. Ukisoma ile Isaya 53 mstari wa 5 anasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo na wewe katika maisha yako, mtu akikudharau, badilisha ile dharau kuwa uponyaji kwenye maisha yako. Mtu akikuonea, badilisha ile hali ya kuonewa kuwa baraka katika maisha yako na uzao wako. Mtu akikutukana, yaani badilisha kule kutukana kufanyike kuwa baraka. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vibaya watavyokuwa na kufanyia havitakuwa vizuizi vya wewe kumsikiliza Mungu, kwa sababu wewe unavibadilisha vinakuwa baraka. Vyote hivyo vibaya ambavyo wanakufanyia vibadilishe viwe ngazi ya kupandia kufika kwenye hatima ya maisha yako. Nikupe mfano. Kwa mfano, watu wanakusema au wanakunyanyasa kwa sababu tu wewe uko katika nyumba ya kupanga. Sasa badilisha yale manyanyaso yale ya kukaa katika nyumba ya kupanga kuwa uponyaji. Maanake akishakuwa uponyaji, maanake anatengeneza wazo au mpango wa wewe kuwa na nyumba yako. Kwa hiyo yale manyanyaso yanakuwa kama hamasa ya kufikia ndoto kwenye maisha yako. Unabadilisha, unabadilisha. Kwa mfano, kama mtu anakudharau kwa sababu hauna usafiri, unaomba lifti, anakudharau au anakusema maneno magumu. Usiumie, furahi. Kwa hiyo badilisha yale maneno au ile hali, inakuwa uponyaji kwako. Kwa hiyo unapoibadilisha, maanake ni kwamba kuna namna Mungu anafanya kwenye maisha yako, unaanza kumsikia Mungu katika hilo eneo, na ghafla utaanza kupata hamasa ndani yako, na muda si mrefu utakuwa na usafiri wako kabisa. Unabadilisha kila kibaya ambacho atakutupia, unakibadilisha. Kingine niwaambie, taifa la Israeli lilikaa Misri, lilikuwa katika hali ya utumwa. Na Israeli, wakati Israeli yuko utumwani, Mungu alikuwa pamoja nao, na Mungu ndiye aliwatoa kule. Kwa hiyo wewe watu wanapokudharau haimaanishi Mungu hayuko. Mungu yuko katika hizo dharau. Kwa hiyo unapozibadilisha zile dharau, ndipo unapomwona Mungu na kusudi lake katika hiyo hali. Unavuka. Uponyaji wowote lazima uende na maumivu. Mafanikio yoyote lazima yaendane na maumivu. Kila kilicho chema Lazima kitokane na maumivu. Thamani yake inakuwa ni kubwa mno. Safari ya ukombozi ilikuwa na maumivu makubwa. Na wewe katika maisha yako badilisha. Uko katika hali ya utumwa aina fulani, badilisha ile hali ya utumwa iwe uponyaji kwenye maisha yako. Utaanza kuona furaha hata kama hujatoka katika hiyo hali. Kwa nini? Utaanza kuona ile kesho ilivyo nzuri. Kwa yale yote ambayo watu wanakufanyia hayatakuwa kizuizi cha wewe kumsikiliza Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amefanya katika maisha yako. Mungu akubariki mno kwa muda uliotumia kusikiliza kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Mungu akubariki sana. Amen.